Angalieni hili dude hili hapa, watoto wote wanalifahamu, baadhi ya watoto. Hili dude linatumika kama sehemu ya kuvutia shisha. Limeandikwa bow, kuna strawberry alafu na watermelon. Hii inachajiwa kwa simu, kwa chaja ya simu inajaa. Ikishajaa hii inavutwa kama shisha. Anavuta mtoto, watoto kama hawa shule hawa, anavuta hapa alafu anatoa moshi. Hii ni aina ya ulevi imeingia Bongo. Please take care. Wazazi mmenisikia? Allah naomba uwe shahidi nimefikisha ujumbe. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Ipo siku. Hawa watoto ndio ulevi umeingia Bongo huu. Inachajiwa hii. Na humu ndani watoto wameshaijua. Nilipokuwa nazungumza, kwa sababu mimi ni mwalimu, nishaangalia nyuso za watoto wetu wanafunzi. Wanapeana ishara. Huu ni ulevi. Wazazi mpo wapi? Jambo la pili, rangi iliyowekwa hapa, why iwekwe rangi hii? Hivi mna akili? Mpo hai? Sizungumzi na maji, na mawe. Watu wa Kigoma wanasema sizungumzi na majiwe, nazungumza na watu. Mnaiona hii rangi? Why rangi hii? Kwa nini rangi hii? Hii rangi inajulikana, ni rangi ya watu waovu duniani, watu ambao hivi sasa wanaomba haki zao watambuliwe, wanamume waingiliane wao kwa wao. Please, ndani ya nchi hii tupo hai. Wallahi, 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 atakaye thubutu kutangaza habari ya wanamume kwamba ni haki yao ya ushoga, huyu ni mshenzi malun, hata akiwa mwanasiasa bonge. Na nimeshasema namna hii, naomba unifate. Hatuwezi kuwa na taifa la watu washenzi. Kukemea haya ni sisi mashehe. Please, sihitaji kiki, sihitaji vikao, sihitaji kamati. Kamati yangu ipo kwa Allah. Uovu mbaya hii. Katika nchi za Ulaya wameshapewa haki wanamume kuoana, wanamume kubebana. Hivi mwanamume mwenzio anakuingilia. Hata mbuzi hawajafikia hatua hii. Tangu lini umemwona beberu akamwingilia beberu? Tangu lini umemwona jogoo akamwingilia jogoo? Tangu lini umemwona ng'ombe mwanamume akamwingilia ng'ombe mwanamume mwenzie? Hakuna. Hii ipo kwa wanadamu. Wanadamu wenye tabia ya hii ya ushoga, hawa ni washenzi, ni washenzi. Mungu awalani nyinyi pamoja na wanasiasa wenu. Chukua hiyo. Nimezungumza mimi Rusaganya. Allah, naomba uwe shahidi. Ulileta duniani ukanipa uhai na pumzi na ilmu. Nasema Allah, utakwenda kuniuliza yangu. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku ambayo ardhi hii ya Sinza itasema. Nyewe Waislamu, sema Rusaganya anatumia maneno makali. Kwani makali nimekwambia wewe, makali nimekulisha wewe? Bwana, ondoka wewe, sepa, achana na mimi. Kwani wewe ni nani? Hii ulevi huu, wazazi, ulevi huu, walimu wenzangu, Watoto wa boarding camp, please amueni kuwavamia siku hiyo bila taarifa yoyote. Patron, matron, mnavamia. Hii imeingia Bongo.